وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الوالد أوسط أبواب الجنة، فإن شئت فأضع ذلك الباب أو احفظه. رواه الترمذي وصححه الألباني. الوالد بابا، أوسط أبواب الجنة أي خير الأبواب وأعلاها, ndio mlango ulio bora kabisa, ulio juu kabisa wa peponi. والمعنى أن أحسن ما يتوسل به إلى دخول الجنة ويتوسل به إلى وصول درجاتها العالية طاعة الوالد ومراعاة حقه. Na maana yake ni kuwa kibora kabisa ambacho kitakukaribisha wewe na Allah ili uingie peponi, na njia iliyo bora itakayokufikisha wewe katika kupata daraja za juu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kumtii baba yako na kuchunga haki ya baba yako. Wa idha kana sha'nu alwalidi hadha fasha'nu alwalidati a'zam, ikiwa jambo la baba ni hivi, basi kwa mama ni kubwa zaidi, bimaana ajiri yake ni kubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in shi'ta fa'adhi' dhalika albaba au ihfadhhu. Mtume sallam kisha akasema, ukitaka basi upoteze huo mlango ama uhifadhi mlango huo, jiangalie mwenyewe. Wazunguka mbali. Kuna watu waweza kuwa kama tulivyotaja, akiwa na marafiki zake hakuna mwema kama yeye, mzuri, mcheshi. Akirudi kule nyumbani kwa mzazi wake hakuna muovu kama yeye, waliyadhu billah. Mpaka yule baba ushangaa, kweli wewe huyu ana marafiki kweli? Akiwa na marafiki zake masha Allah, hakuna mwenye tabia nzuri kama yeye, lakini tabia yake mbovu ampelekee babake na mamake. Ili jambo ovu sana, sababu hawa ndio wana haki zaidi kupelekewa tabia yako nzuri kuliko mtu yeyote mwingine. Anza nyumbani mwanzo, kisha mengine yafuata.